Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Karibu kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Dr. Fadhili Emili kutoka Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyosugu. Ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, ikumbuke kwamba Fadhaget tumekuwa tukihusika na kuratibu virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyosugu. Tumekuwa tukihusika na wale ambao wanasumbuliwa na matatizo ya kisukari, matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo yanayohusiana na shida za maradhi ya muda mrefu, kwa wale ambao pengine wanaishi na virusi vya ukimwi, wale ambao wanahangaika juu ya matatizo ya kansa, yani saratani, matatizo ya afya ya uzazi. Aidha, mama umekaa na mume wako zaidi ya mwaka mzima haujafanikiwa kushika ujauzito. Imefika hatua baba pia upande wa nguvu za uzazi, yani nguvu za kiume, kumekuwa na sintofahamu kwamba nguvu zimeshuka kwa hali isiyo ya kawaida, na pengine imefika hatua umefika vituo vingi vya afya, lakini bado haujaweza kufanikiwa kupata tiba juu ya vyanzo vinavyoleta changamoto. Jua wazi kwamba Fadhaget Nutrition Science tunaandaa virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili juu ya maradhi ya namna hiyo mpaka kupona. Ndiyo maana nikaeleza, ikiwa pengine umefika katika vituo vya afya, una ugonjwa au una tatizo limekuwa likikusumbua na umeweza kulisemea, lakini unaambiwa hakuna tatizo, unafanya vipimo, unaambiwa hakuna tatizo, hali yako mwili udhaifu, mwisho wa siku unajikuta unaisha, yani dalili zote za kuugua unaziona, lakini unapoenda kwenye vipimo unaambiwa hakuna tatizo. Ni moja pia kati ya matatizo ambayo hakika tumeyafanyia utafiti na yanatibika. Lakini vivyo hivyo leo nitapenda kuelezea juu ya dalili za hatari kiafya. Mara nyingi watu tumekuwa tukiishi bila kujali afya zetu, pengine ni kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusu afya au kutokuona umuhimu wa afya zetu. Kwa kutambua hilo, Fadhaget Nutrition Science ndiyo maana tumejitahidi vyema kuhakikisha tunakuletea kila kile kilicho kizuri katika habari ya afya ili kuweza kuepukana na maradhi au magonjwa yasiyokuwa ya lazima. Utakapoanza kuziona au kuzihisi dalili hizo, jua kwamba si dalili nzuri na ni vema na wajibu ujitahidi kufika mapema katika kituo cha afya kilicho karibu na wewe, au tukimbilie Fadhaget Nutrition Science kwa ajili ya uchunguzi ili kila kile kitakachokuwa kimebainika uweze kusaidiwa. Matatizo ya miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, wakati fulani kujikuta miguu inavimba na unapobonyeza linabaki shimo kama vile uwezavyo kubeza ndizi mbivu. Changamoto zinazohusiana na tumbo kujaa gesi kwa hali isiyo ya kawaida, wakati fulani kujikuta hapa katika sehemu ya chembe ya moyo panatengeneza maumivu makali, na maumivu makali haya katika sehemu ya chembe ya moyo yanatokezea nyuma katika sehemu ya uti wa mgongo, usawa huu ambao ni wa chembe ya moyo, nayo pia si dalili nzuri kiafya. Lakini vivyo hivyo kwa wewe ambaye umekuwa na matatizo ya kuto kupata choo kwa wakati, wakati fulani unajikuta unapata choo ngumu mithili ya choo ya mbuzi. Unaweza ukakaa hata siku mbili, pengine hata siku tatu, pengine hata siku tano hajapata choo, na unapopata choo inakuwa ni choo ngumu mithili ya choo ya mbuzi. Jua kwamba hayo pia ni matatizo ambayo hakika si mazuri kiafya na ni dalili za hatari, kwa sababu zote zina madhara. Labda pengine nianze kufafanua juu ya habari ya miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, miguu kuvimba na unapobonyeza linabaki shimo kama vile uwezavyo kubeza ndizi mbivu. Je, dalili hizi uhatari wake kiafya uko wapi? Iko hivi: mfumo wa mwili unategemeana katika utendaji kazi, yaani viungo vya mfumo wa mwili vinategemeana katika utendaji kazi. Vipo viungo vitano ambavyo vinategemeana na viungo vyenzake vitano katika utendaji wa kazi. Sasa inapoonekana kiungo kimoja kati ya hivyo vitano, ambao ndio hiyo system ya viungo vitano, ina changamoto ya utendaji kazi, basi hata viungo vingine vinne vilivyobakia utendaji kazi wake pia unakuwa sio mzuri kama vile ambavyo pengine viungo vyote vinakuwa ni vizima. Kama nilivyoeleza, viungo vyote vinafanya kazi kwa kutegemeana.
Ninapozungumzia viungo hivyo vitano vinavyotegemea viungo vingine vitano na kila kimoja kikitegemea kingine ili kufanya kazi, ninamaanisha nini? Tunazo hizo wanaita 5 organs ambazo ndizo zinazohusika katika mfumo wa mchakato wa mwili wa binadamu katika kuishi kwake. Tunazungumzia figo, tunazungumzia ini, tunazungumzia bandama, tunazungumzia moyo, tunazungumzia mapafu. This is 5 organs. Viungo hivi vinafanya kazi kwa uwiano na kila kimoja kinakitegemea kingine katika utendaji wake wa kazi. Lakini viungo hivi vitano vinategemea viungo vingine vitano katika utendaji kazi, ambapo hivi vyote vitano nitakavyovizungumzia inatakiwa viwe imara ili afya yako ya mwili iweze kuwa sawa. Viungo hivi vingine vitano vishiriki ambavyo nitazungumzia, ninazungumzia utumbo mwembamba, utumbo mpana, utumbo wenyewe, nitazungumzia kifuko cha nyongo, nitazungumzia kifuko cha kibofu cha mkojo, nitazungumzia habari ya mfumo unaohusika na hatua zenyewe za umeng'enyaji, ambapo ni viungo vingapi? Vitano. Viungo vyote hivi vitano kama nilivyoeleza vinategemeana. Sasa inaweza ikawa pengine wewe unasumbuliwa na tatizo la figo. Tatizo la figo linapokuwa limepata changamoto, basi inatoa taarifa kwenye kiungo moyo. Sasa utumikaji wa kiungo moyo na kiungo cha figo vinakuwa havitendi kazi vyote kwa ulinganifu. Na hii inatokea kwa sababu utendaji kazi wa moyo unategemea nishati ya kiwango cha hali ya juu na usafishaji wa damu kutoka kwenye figo. Ninaposema hivyo namaanisha nini? Katika figo kuna mishipa au mirija mikuu miwili, ambayo hii mirija mikuu miwili ndiyo inayofanya uchakataji wa mzunguko wa damu. Damu safi inasafishwa inaingia kwenye moyo, damu chafu inaingia kwenye figo, inasafishwa, baadaye inatolewa kwenye figo inakuja kwenye moyo, ambayo hiyo mirija miwili ndiyo hiyo wanaita renal veins and renal arteries. Renal veins and renal artery ni mshipa unaotoka kwenye figo moja kwa moja mpaka kwenye moyo. Lakini wakati huo huo ndio maana tunakuta kwamba damu chafu kutoka kwenye moyo inakuja kwenye figo, damu safi kutoka kwenye figo inakuja kwenye moyo kupitia valvu hizo. Sasa inapoonekana utumikaji wa figo hauko vizuri, maana yake moyo pia utachelewa kupata damu safi kwa ulinganifu, na ndipo hapo utaanza kujikuta baadhi ya dalili zinaanza kujitokeza. Dalili ya miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, wakati fulani kujikuta miguu inavimba na unapobonyeza linabaki shimo kama vile uwezavyo kubonyeza ndizi mbivu, hutokea pale ambapo figo na moyo havifanyi kazi kwa ulinganifu. Ndiyo yale magonjwa watu wa sayansi wanaita edema. Edema au water retention. Water retention ni pale ambapo figo sasa zinashindwa kuchakata uwiano wa maji yanayoingia, maji yale yanashindwa kuchavushwa kwa ulinganifu. Sasa unakuta kwamba katika sehemu ya chini, hasa kwenye viganja vya mikono, viganja vya miguu, unakuta kunapata kama ganzi ganzi au kuwaka moto au kupata namna kama za shoti. Na hizo ganzi maana yake ni kwamba maji yamekimbia chini, damu imekuja juu. Ndiyo hiyo wanaita edema au water tension. Na ndio maana unapobonyeza sasa katika miguu yako unakuta panabonyea kama vile uwezavyo kubonyeza ndizi mbivu. Si dalili nzuri kiafya, ni dalili ambayo pengine inaweza ikawa inatoa taarifa kwamba figo haiko vizuri au inatoa taarifa kwamba moyo hauko vizuri. Maana moyo na figo ndivyo vinahusishwa katika mchakato mzima wa usambazaji wa damu na usambazaji wa maji na utumikaji wa uchafushaji, ili mwili wako uweze kupata nishati maalum ambayo ni ya uwiano katika utendaji kazi wake. Lakini vivyo hivyo viungo vingine vinahusika katika kazi zingine. Kama nilivyoweza kuelezea, upande wa utumbo ndipo kuna mmeng'enyo wa virutubisho. Virutubisho vile vinapokelewa katika bandama, bandama nayo inatoa taarifa katika ini, damu inatengenezwa. Ndiyo maana unapofika hatua tunakueleza kwamba katika kila siku jitahidi uweze kupata tunda la asili ya uchachu. Tunakuwa tuna maana kubwa, maana katika mwili wa mwanadamu, hasa mwili wa mwanamume, unatakiwa kupata microgram 1200 za vitamin C. Lakini vivyo hivyo kwa mwili wa mwanamke kwa siku anatakiwa kupata microgram za 800 za vitamin C. Inapoonekana kwamba haujaweza kuconsume au kupata hizo microgram 800 za vitamin C kwa mwanamke, maana yake uko katika hali ambayo baadaye inaweza ikakuletea madhara.
Mwanamume, ikiwa unaweza ukafikia hatua hauwezi kupata ule mfumo wa vitamin C kwa microgram ya 1200, maana yake ni kwamba pia kuna changamoto inaweza ikajitokeza katika mwili wako, na ndiyo maana huwa tunashauri jitahidini kutumia vyakula mchanganyiko, jitahidini kutumia mifumo ya ulaji ambayo ina support nutrition au virutubisho vinavyoweza kuingia katika mwili. Niweze kueleza mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao hakika wameteseka juu ya habari ya figo, wameteseka juu ya habari ya moyo, aidha pengine umeambiwa moyo wako una matundu au moyo umepanuka, aidha umeambiwa moyo umejaa maji, pengine imefika hatua umeambiwa presha yako iko juu na imesababisha valvu zako za moyo zimetanuka au haziko vizuri, uwe na amani. Tunavyo virutubisho tiba hapa Fadhaget Nutrition Science ambavyo vyaweza kutendea vema na ukapona kabisa. Lakini vivyo hivyo dalili kama nilivyozieleza, dalili za miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, kujikuta wakati fulani miguu inavimba na unapobonyeza linabaki shimo, yaweza kuwa pia ni tatizo lililo katika mfumo wa figo. Na ndiyo maana nikaeleza, ikiwa pengine umekuwa na changamoto ya figo, haijalishi umeambiwa figo zimefeli au pengine figo zimekuwa na changamoto na umefika katika vituo vingi vya afya lakini bado haujafanikiwa kuweza kupata uponyaji, basi nikushauri jitahidi kadiri na jinsi utakavyofanikiwa. Tutembelee Fadhaget Nutrition Science ambapo hakika tunavyo virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na changamoto au matatizo ya figo mpaka.
Fadhaget na Dr. Fadhili Emili, Fadhaget, Fadhaget, Fadhaget na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anayeitikia.